Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Mungu Giftrose Joel. Leo hii imempendeza Mungu nikuletee ujumbe mfupi, namna ya kuishinda dhambi, namna ya kuishinda dhambi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Tumeona sifa za dhambi zikielezewa kwenye mstari. Dhambi zimeelezewa kwenye mstari. Amesema dhambi iko mlangoni, lakini amesema dhambi inakuotea wewe. Hii inatuonyesha kwamba dhambi ni kiumbe hai, kiumbe ambacho kinatembea, kiumbe ambacho kinaona, kiumbe ambacho kinaweza kumwotea mtu, kiumbe ambacho kinaweza kikamvaa mtu. Tunajua kwamba viumbe hai ni vitu ambavyo vinatembea, ni vitu ambavyo vinakula, ni vitu ambavyo vinaishi, ni vitu ambavyo vinapumua, ni vitu ambavyo vinaweza kushika. Sasa na dhambi ni kitu ambacho hakionekani, lakini kimeonyeshwa kama ni kiumbe, kwa sababu kitu kinachotamani tunatafsiri kama ni kiumbe hai. Kitu ambacho kina shauku ya kupata kitu fulani tunakitafsiri kama ni kiumbe hai. Sasa na dhambi kama kiumbe imewekewa kutamani. Kwa hiyo dhambi imebeba tamaa. Lakini dhambi ina tabia ya kuotea mtu mlangoni. Inasubiri kabisa mtu afanye kitu fulani ili ingie. Sasa dhambi iko sehemu gani? Inaotea sehemu gani? Dhambi inaotea kwenye mlango wa moyo. Dhambi inaotea kwenye mlango wa moyo. Pale ambapo utafungua tu moyo wako kuruhusu mambo fulani yaingie, ndipo tayari dhambi inaingia. Pale tu ambapo utafungua moyo wako kupuuzia mambo ya kiroho, hapo hapo dhambi itaingia ndani yako. Na dhambi itaonekana inafanya kazi ndani yako pale ambapo utakuwa umeacha kuwa serious na ratiba za kiroho, mambo ya kiroho. Tunaposema mtu ameshuka kiroho au mtu amerudi nyuma kiroho, maana yake kwamba dhambi imeanza kuingia kidogo kidogo, ilipewa mlango moyoni. Kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5, neno la Mungu linatuambia kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaanzia moyoni, especially dhambi. Kama kumpenda Mungu kunaanzia moyoni, kama kumwacha Mungu kunaanzia moyoni. Maana yake kwamba dhambi huwa inapewa nafasi moyoni kwanza ndio ije idhihirike katika mwili. Sasa tunaposema dhambi iko mlangoni, maana yake ipo kwenye mlango wa moyo, inamsubiri mhusika aanze kupuuzia vitu fulani. Hapo ndipo anapofungua mlango na kuiruhusu dhambi iingie ndani. Kwa hiyo kama dhambi ina miguu ya kuingia ndani mwa mtu, basi dhambi itakuwa imeshapata nguvu kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu kitu ambacho kinaongoza maisha yako ndio kitu chenye nguvu kwenye maisha yako. Kama dhambi imepata nafasi kubwa kwenye moyo wako, maana yake ni kwamba dhambi imepata uhalali wa kukutawala kwenye maisha yako. Sasa kwenye mstari anatuambia kwamba inakuotea nayo inakutamani wewe, walakini hakupasa uishinde. Maana yake kwamba ndani ya mtu amewekewa uwezo wa kuishinda dhambi. Ni lazima kuishinda dhambi, ni lazima kuishinda dhambi. Anaposema ya kupasa uishinde, yani wewe unapaswa kuwa juu ya nini? Ya dhambi. Unapaswa kuishinda hiyo dhambi. Unaishindaje sasa hiyo dhambi ambayo inakutawala? Kwa mfano, unaweza ukawa kuna uraibu wa mambo fulani ambao unamsumbua mtu, au kwa Kiingereza wanasema addictions. Addiction ni kitu ambacho kimeshaingia ndani ya mtu, kimeshamtafuna, kimeshamla. Yani ni kwamba hawezi tena kutoka, hawezi tena kujicontrol mwenyewe. Iko kitu ndo kina rule over maisha yake. Kwa mfano, kuna watu wana addiction za kuangalia labda picha za uchi. Watu wana addiction za kuangalia picha hizo za ex za ngono. Kuna watu wana addiction za kuvuta sigara au bangi. Kuna watu wana addiction za miili inawaka tamaa, yani siku haiwezi kapita hajalala na mwanaume au hajalala na mwanamke. Kuna watu wana addiction za kushinda kwenye mitandao ya kijamii bila kuwa na kazi yoyote maalum. Kuna watu wana addiction ya kufuatilia specific taarifa fulani tu. Sasa ukiwa una addiction, maana yake kitu kimeshaingia ndani yako, kimekuwa na nguvu kuliko wewe. Maana yake kama ulikuwa ni Mkristo ambaye tayari umeshaokoka na ukaona kuna addiction zimeingia ndani yako, maana yake kwamba kuna mlango uliofungua, na dhambi huwa haiendi mbali, waga inachezea hapo, inasubiri tu uache kufanya mambo fulani ili ingie ndani yako. Sasa hizo addiction zikiwa nyingi, addiction zikiwa zimeonekana zime overrule maisha ya mtu, Maana yake kwamba tayari dhambi imeingia ndani ya mtu. Dhambi ni rahisi kuishinda ikiwa nje, lakini kisha kuwa imeshaingia ndani ya mtu inahitaji nguvu ya ziada ili kuiondoa hiyo dhambi. Na neno la Mungu kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8 nasema hivi: kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za shetani. Maana yake kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa ili atakapopokelewa na mtu binafsi azivunje kazi za shetani ndani ya mtu. Dhambi ni kitu mojawapo ambacho ni kazi ya shetani ndani ya maisha ya mtu. Ni furaha kwa shetani mtu akianza kutenda dhambi, lakini ni huzuni kwa Mungu mtu akiwa anatenda dhambi. Lakini Mungu hachoki kumfuatilia mtu kuhakikisha kwamba yule mtu hapotei. Lakini shetani naye anakaza ahakikishe kwamba mtu anadumu kwenye dhambi na kuwa mfuasi wake kweli kweli. Shetani pia naye anapenda wafuasi, na ndio maana alivyoasi kule mbinguni alipata watu fulani wa kushuka nao. Kwa hiyo akipata mtu ambaye anatenda dhambi ni kama amepata mfuasi. Sasa dhambi ikiwa nje ni rahisi sana kuishinda, lakini kisha kuwa addiction au kifungo ndani ya maisha ya mtu inahitaji nguvu ya ziada kuishinda. Namna ya kwanza ya kuishinda dhambi, namna ya kwanza ya kuishinda dhambi ni kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno la Mungu kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio hao waliaminio jina lake. Unapopewa uwezo wa kufanyika mwana, kwa Kiingereza anasema he gave them power to become sons. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Mwana maana yake ni mtu ambaye amebeba DNA za baba yake. Neno la Mungu kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasema mtakuwa wakamilifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Maana yake kwamba tunabeba DNA za baba yetu. Unapokubali kuwa mwana, unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake umekubali kuwa mwana wake, hivyo umekubali kubeba DNA zake. Na miongoni mwa DNA za Mungu ni kushinda dhambi, ni kuwa mkamilifu kama yeye alivyo mkamilifu. Sasa unapompokea Yesu Kristo na kukubali kufanyika mwana, maana yake ya kwamba umepokea DNA za kuwa mkamilifu, umepokea DNA za kuishinda dhambi, kwamba kuna DNA fulani zimeingizwa ndani yako za baba yako ambazo automatically zinakusaidia wewe kuishinda hiyo dhambi. Automatically zinakufanya tu uishi kama baba yako ambavyo anaishi. Haiko ndani yako kuishi kama baba yako anaishi, isipokuwa kuna kitu kipya kimekuingia, kitu kipya kimeingia ndani yako kukurule, kukuongoza namna ya kutembea kama baba yako anavyotembea. Ufalme wa Mungu na kanuni zake na taratibu zake. Kama vile ambavyo mfalme wetu alivyo, kama vile baba yetu alivyo, ndivyo ambavyo na sisi watoto wake tunapaswa kuwa na kutembea hivyo hivyo. Kwa hiyo kama umekuwa ni mtu ambaye umetembea kwenye dhambi muda mrefu, au umekuwa ni mtu wa kuanguka na kurudi, kuanguka na kurudi, fanya maamuzi ya dhati ya ndani kabisa. Kama umechoka kuitenda hiyo dhambi, kama umechoka kukaa kwenye hicho kifungo cha dhambi au huo uraibu au hizo addiction, na uamue kwa dhati kwamba ninapaswa kuiacha hii dhambi. Sasa unapoamua kwa dhati kuiacha hii dhambi, pokea Bwana Yesu Kristo kwa maamuzi ya dhati kabisa ya kwamba Yesu, nimekupokea leo na nimekuamini ya kwamba unaweza kukaa ndani yangu na kuzivunja kazi za shetani. Lakini namna ya pili ya kuishinda dhambi, tafuta mtu ambaye unaweza ukamwelezea dhambi inayokusumbua na akakusaidia. Mtumishi wa Mungu ambaye unaweza ukamwelezea jambo lako ambalo linakusumbua na akakusaidia. Kuna watu ambao ukiwaelezea mambo yao anaweza akakusikiliza vizuri, lakini asikupe mkakati wa namna ya kuishinda, aidha kukuombea au kukushauri namna ya kufanya ili dhambi isikusumbue sana. Lakini tafuta mtu ambaye unamwamini, ambaye unajua ukimweleza jambo lako anaweza akakusaidia namna ya kuishinda hiyo dhambi, kwa sababu hauwezi kumfuata mtu ambaye ni pia wako, yani mpo kwenye group moja ambaye inaonekana mnafanya mambo yale ambayo yanafanana. Tafuta mtu ambaye unaona ameshinda hiyo dhambi, amevuka kwenye hilo eneo, ni mtumishi wa Mungu, ana uwezo wa kukusaidia. Ule unayemwamini, sio ukasema oh, nilimwambia lakini nikakuta mambo yangu ameyasema pembeni. Tafuta yule mtu ambaye unamwamini kabisa. Hata kama ulifanya dhambi, hakuna dhambi unaweza ukasema labda inashindikana kuishinda. Hapana. Ila ukipata mtu wa kumweleza, wakati mwingine wanasema hivi, ule mzigo ulioko ndani yako ukishamuelezea mtu ni kama umeudivide, umeugawanya. Kwa hiyo kuna kitu unakuwa umekipunguza ndani. Unapotafuta mtumishi wa Mungu ukamuelezea kwamba mimi nasumbuliwa na hiki na hiki na hiki na hiki, ni rahisi kukusaidia, na hapo unakuwa umeshusha kitu fulani hivi Ndani. Kwa hiyo atakapokupa zile kanuni za kufuata na mambo ya kufanya, hakikisha kwamba unamsikiliza na kuzifanya. Lakini namna ya tatu ya kuishinda dhambi, be serious. Achana na magrupu ya watu ambao walikuwa na kusababisha uingie kwenye dhambi. Achana na kufuatilia mambo ambayo yalikuwa yanakusababisha ufuatane na hao watu. Wengine wameingiza kwenye dhambi fulani kwa sababu ya kufuatana na marafiki. Mtu ameanza kunywa pombe kwa sababu ya kufuatana na marafiki. Mtu ameanza kupata tamaa na shauku ya uzinzi kwa sababu amekutana na marafiki. Sasa achana na magrupu, achana na hivyo vitu, achana na hao watu. Na hiyo itakusaidia kabisa kushinda dhambi. Kaa mbali, yani taratibu taratibu unaweza ukaanza. Ila ukifuata kwa mtiririko kanuni ya kwanza, hiyo ni kanuni rahisi ambayo itakusaidia wewe kuishinda dhambi. Anza kudili na dhambi ambayo inakuzinga upesi. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 anasema, mstari wa kwanza na wa pili, anasema kwamba kuna dhambi ituzingayo upesi. Kuna ile dhambi ambayo usipokaa vizuri kidogo unajikuta umeifanya, kama labda ni uongo, au labda kama ni umbea, labda kama unajikuta tu mwili unawakata, usipokaa kidogo tu kuna ile dhambi ituzingayo upesi. Dhambi ituzingayo upesi. Hakikisha kwamba ile kitu unadili nayo kila inapoitwa leo, kwa kuiepuka kwa namna yoyote ile. Na ndio maana kanuni ya tatu nimesema ya kwamba epukana na hao watu. Lakini hao watu ambao uko nao ndio wanakufanya kuna kale kadhambi kakuzingayo cha upesi, kainuke kila wakati, kasimame kila wakati, kakushawishi kila wakati. Dili na hiyo dhambi inayokuzinga upesi. Hata kama ni uongo unajikuta unadanganya tu automatically. Hakikisha kwamba unadili na hiyo dhambi upesi. Neno la Mungu kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 mwishoni anatuambia hivi, ya kupasa uishinde. Kwa hiyo unatakiwa kuishinda dhambi. Dhambi haitakiwi kukushinda wewe. Unatakiwa kuishi juu ya dhambi. Dhambi isikutawale. Dhambi isikutawale. Maadamu umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, make sure that dhambi haitakutawala. Lakini kitu kingine kitakacho kuwa mtiifu kwenye kanuni za kiroho ambazo unapewa na kuishi consistently kufuata kile ambacho Mungu anakuagiza au watumishi wa Mungu anakisema, ili uishi maisha safi. Maisha matakatifu yanawezekana, kuishi kwenye utakatifu inawezekana, kuishi bila dhambi inawezekana. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.